هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiona siku nyingine. Bila kupoteza wakati, hapa nipo na shekhe wetu ambao kwamba nyote mnamjua. Ni shekhe ambayo kwamba alhamdulillah yuko katika ijtihad sana katika kufanya dawa. Allah subhanahu wa ta'ala ampe taufik katika dawa yake. Leo ndugu unayenitizama, tumekuja na jambo ambalo kwamba ni jambo la kheri na ni jambo ambalo kwamba nina imani ya kwamba litakuwa ni lenye kunufaisha umma. Sitolitaja ni jambo gani, lakini tutamsikiza shekhe wetu atueleze jambo kama hilo ni jambo gani. Insha Allah, faliyatafadhal mashkur.
Shukran, barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, ndugu mpendwa unayenitizama na kunisikiliza, kama ulivyoyasikia kutoka kwa shekh wangu ndugu yangu Abu Asya, tumekuja na kheri ambayo kwamba kheri kama hii itatufaa sote, mimi na wewe, na itatufaa sote kwa sote tulioko hapa na nyinyi nyote mnaotutizama. Kheri yenyewe ni kwamba tumekuja na kipindi kinachojulikana kwa jina Al-Imanu wal-Ilmu, imani na elimu. Ndugu unanitizama, usisahau ya kwamba al-imanu nurun wal-ilmu nurun, imani ni nuru na elimu ni nuru. Asema Allah tabaraka wa taala kwenye kuthibitisha la imani kuwa ni nuru, wa man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur, na yoyote yule ambaye kwamba Allah tabaraka wa taala hatomjalia yeye nuru ya imani, basi mtu huyo hana nuru. Ina maana ya kwamba nuru bora aliyoikubali Allah tabaraka wa taala ni nuru ya imani. Kwa hivyo ni mwanadamu ukiwa na imani, fahamu ya kwamba umepata nuru kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. La pili ni kwamba wa anna alilma nurun, na kwamba elimu pia ni nuru. Uthibitisho uko kwenye msikie Imamu Shafii rahmatullahi alayhi asema, shakautu ila wakii sua hifdhi fa arshadani ila tarki lmaasi wa akhbarani bi anna alilma nuru wa nuru llahi la yuhda liasi. Asema ya kwamba nilimshtakia wakii wangu mwalimu wangu kwenye udhaifu na uovu wa hifadhi yangu, akanambia mimi ya kwamba kwa kunipa miongozo ya kwamba elimu ni nuru na nuru ya Allah tabaraka wa taala hapawi mtu ambaye kwamba ni aswi. Kwa hiyo ni kwamba mimi niache maaswi ili nipate nuru ya Allah tabaraka wa taala kwa yeye kunipa elimu. Hapa ndugu ninisikiliza, Imamu Shafi alikuwa ni hodari kwa kuhifadhi, lakini siku moja akaja akaona muundi na mguu wa mwanamke. Kwenye kwake kutizama hilo, hifadhi yake ikapotea, Akaenda kushtakia kwa mwalimu wake. Mwalimu akamwambia ya kwamba hilo lilolifanya ni la makosa, umekosa nuru ya elimu kwa kufanya jambo kama hilo. Tumepata taswira na picha kamili ya kwamba elimu pia ni nuru. Ni nuru mbili hizi ambazo kwamba zitakujilieni nyinyi Waislamu na yoyote yule ambaye kwamba itakuwa mwenye kuziona video kama hizi. Tufanyeni bidii kwenye kuziendea mbio kuzitizama nuru kama hizi, na namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nuru fi dunya wal akhirah, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu mpendwa, nafikiri tushajua ni jambo gani lililobakia. Ni wewe ambaye kwamba unayetutizama, usisahau kusubscribe ili kipindi kama hiki kikianza uwe wa kwanza kufikiwa na kipindi kama hiki, na pia ujumbe kama huu jaribu kuueneza ili watu wengi wawe ni wenye kupata ujumbe kama huu na wao wawe pia ni wenye kufaidika. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie taufik katika jambo kama hili la kheri. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum.
بكتابك حين ترى الله.